Mimi ni Bishop Dr. Ezra katika nchi hii ya Tanzania. Ni furaha kubwa sana kupokea mtu mkubwa sana kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mtangazaji wa ajabu, mtangazaji mahiri wa maadili ya Kiafrika, anaitwa Francine Tchatcha. Nakukaribisha.
Asante sana mzee, na nashukuru sana kwa upendo, nashukuru sana kwa kutupokea kwa hii mgini na tunajisikia kabisa tuko ndani ya familia. Mimi nilikuwa siwazie kama tutapata upokezi wa hivi. Meswahili kingali nanipotea kidogo, mimi ndajitahidi.
Ah, ile unaongea ndio Kiswahili chenyewe sasa.
Yeah, me hii Kiswahili yetu kule na hapa Tanzania inapishana.
Okay, Francine Tchatcha, wewe ni mtu maarufu, ulikuwa Ivory Coast kwenye shirikisho la kombe la miguu la Afrika. Nini kilikupeleka kule?
Nilienda kule kwa sababu nchi yangu kwanza ilikuwa ikipiga mpira, tulikuwa na maleopard zetu zilikuwa impliqué na Ivory Coast, Cote d'Ivoire, gisi tunaita kwenye French ni capital ya culture mu Afrika francophone. Sijui kama watu watanielewa kabisa. Njo mimi kama mtu mwenye niko mtangazaji ndio, me na angalia sana mambo ya culture. Mimi naangalia aussi mambo yenye naangalia Afriki yetu ya francophone sana. Njo nikasema ke gisi nchi yetu iko nacheza mpira na gisi ile ni capital leo manyumba kubwa sana za Afrika francophone ziko kule Ivory Coast, ma media kubwa, vitu mingi iko kule. Njo nikasema niende niongeze aussi akili mpya itakia saidia kwetu Kongo kwenye mimi natumika surtout Goma, niende iba akili kidogo gisi na nisema nikiiba aussi akili Dar es Salaam, kwa sababu yenye watu wa mingi hawajuake. Sasa unatoka kidogo unaangalia ukikuwa kifua poa kwenu unawazaka ke dunia inaishia hapo. Kama uko unaanza onekana, watu wanaanza kukubali nyumbani kwenu, unakuwa na unafikiri unawaza ke dunia hapa ni safi.
Fikiri kwamba ndio mwisho wa dunia hapo na watu wote wanaishi kama nyinyi.
Me ukakuwa muyuwai na unapenda ufunguke, wala Mungu akufanyie akutendee tena ingine, akufungulie ingine mlango. Kwa napenda ujue nje nao iko vipi, wengine wanafaa vipi. Ile tu niliacha.
Asante Francine, we hautaki kuolewa kwa nini?
Haiko kusema sitaki kuolewa. Watu comment on appelle? Wanawake wote kule mbele wanajuaka ki wanapashwa olewa. Lakini mu maisha watu wanakuwa na ma objectif zinapishana. Mwingine yeye ndoto ya mwisho wa maisha yake ni aolewe na atakuwa amekuwa épanoui. Mais kuna wengine watu Mungu yeye anajisikia muro yake ke iko na ingine appel ya plus, donc iko na ingine wito mdunia, yeye anapashwa kuongeza naye kidogo yake un plus ku domaine yake kwenye carrière yake, na akipata mtu mwenye anamwelewa, mtu mwenye anamkubali hivyo, na mtu mwenye anasupport ile vision yake, facilement anapashwa kuolewa pia. Na mimi niko mwa ile comment on appelle ile ya wa pili, mtu mwenye iko na vision yake anapenda afanye kitu kwenye dunia, mais ana juu ya kuchunga ile ndoto anapashwa subiri mtu mwenye ataielewa, donc ataelewa ile vision na atamusapoti pia, na mwenye hata kuya a étouffer ile kitu kidogo yenye inapashwa saidia peut-être jamii.
Subiri mwenye. Francine Tchatcha yuko Dar es Salaam, muji wa Kifukutu, Kiswahili cha Kongo, muji wa joto, na hapa tuko kwenye studio za Efo TV na ni karibu na bahari ya Hindi, Ocean View.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini wewe umefanya mahojiano na watu wengi, wakina Koffi Olomide, wakina Fally Ipupa na wengine. Leo unahojiwa na mchungaji, unajisikiaje?
Mimi kazi yangu niko sawa mtu mwenye anakata nywele. Mtu mwenye anakata nywele atakata president nywele, atakata mcheza kabumbu nywele, atakata mwimbaji nywele. Na mimi naona mimi communication ni hivyo hivyo. Mimi na communication kwa mtu mwenye iko na hamu ya ile yenye minapima fanya vizuri. Akuwe hapa tuko naongea, tuko siku ya kwanza. Tuko siku ya kwanza nadhani. Mais lakini siku ya weekend hapa, sio kama wanaita nini weekend, yeah.
Weekend.
Weekends nilikuwa nikifanya kazi na kule kwenye stage ya Benjamin Stadium na Koffi Olomide na timu yake na Harmonize walikuwa pale na show siku ya Yanga. Yanga ilikuwa nacheza na watu wa Safari Cup. Nilikuwa pale nikifanya kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kupasha habari, nikwambia watu wa ndugu yetu kuna legend wetu ameitwa huku kukia piga muziki kwenye hii gala ya Kabumbu. Sagisi leo ndawambia pia kusa ya kufuata kiwandugu, nilipokelewa na bishop mkubwa mwenye Mungu anatumikisha sana kwenye Dar es Salaam, mwenye ni ndugu yetu pia, na mama alitupokea vizuri, mama ya mwenye ni mwimbaji mkubwa. Mimi ndo kazi yangu ile tu kupasha habari. Mimi sina shida kusema iko sawa mkataji tu kabisa wa nywele. Ndakata nda communication mais lakini ya watu wa mingi wajue mimi niko mtoto wa pastor, mama yangu alikuwa ka pastor. Donc mambo yote mimi nafaka ni professionnel, mais ku imani mimi niko Mkristo.
Asante, tulikuwa na Francine Tchatcha katika studio zetu za Efo TV. Efo TV manake Ezra Foundation Television. Tunakaribisheni. Una neno la mwisho la kuambia watu wa Dar es Salaam?
En tout cas Dar es Salaam, mumebarikiwa kukuwa na mji ya mzuri hivi, muna security. Security ni usalama ni yenye si tunaita mu French ni luxe yenye inji zote hazina kwenye Afrika.
Usalama.
Donc munabarikiwa sana. Na mimi kama mwanamke mwanapenda pambana, nashukuru sana kujikutana mumugini mwinji yenye mwanamke ndio anaongoza rais wa inji.
Kiongozi, rais wa nchi.
Donc doctor ni inspiration kubwa sana kwa wanawake wengi. Sasa tulikuwa tukiwa watoto walikuwa wakiuliza shuleni, unalotaka nini? Niolewe na president, niolewe na mwanabunge. Meleo wenzako wanawake hao ndio wa president sasa. Iko halote na ni inspiration kubwa. Na mimi kukua kwa Dar es Salaam wa hii period, nawaza Mungu hakufanya hayo hivyo. Peut-être Mungu ana lengo fulani, na mimi najisikia roho yangu inapenda hii mgini kabisa, na wakaji wote wa hapa nawashukuru sana, nawapenda sana, na mutafutie fasi tu kidogo kwenye moyo wenu, kwa sisi tu watu tunapenda watu.
Asante sana, Mungu abariki sana. Kwa heri. Amen.